Ndugu wananchi wa kata hii ya Gongoni, mabibi na mabwana, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amin.
Ndugu wananchi wa kata hii ya Gongoni, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa afya ya kuweza kufika mahala hapa, ya kuweza kujumuika nanyi katika mkutano huu wa wananchi wa kata hii ya Gongoni katika mtaa wa Milanzi. Kusudio kubwa ni kuwagawia wazee waliotimiza miaka 60 na kuendelea vitambulisho vya matibabu ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu jemedari wetu John Pombe Magufuli katika kuwarahisishia wazee wetu wanaotimiza umri huo ambao wametumikia taifa hili kwa miaka mingi ili waweze kupatiwa vitambulisho vya kuwasaidia kupata matibabu katika zahanati zetu, katika vituo vyetu vya afya, katika hospitali ya wilaya na katika hospitali ya mkoa mpaka hospitali ya rufaa ambayo ipo katika mkoa wetu wa Tabora. Ndugu zangu, serikali hii ya awamu ya tano imetaka kumrahisishia mwananchi kila rika, kila umri unaoendana na rika tofauti, ili waweze kuendana na namna mbalimbali serikali hii inavyowatekelezea. Ndugu zangu wazee wa kata ya Gongoni ambao wametambuliwa mpaka sasa ni 520. Hawa ndio wazee ambao mpaka sasa tumewatambua kata hii ya Gongoni katika manispaa ya Tabora, na mpaka sasa wazee waliopigwa picha wameshafikia takribani 300, lakini zoezi hili tunaendelea. Wazee watafatwa pale ulipo, kwa maana kwamba nyumbani kwako utafatwa au sehemu ambayo upo ya biashara utapigwa picha na watendaji wa mitaa wakishirikiana na mwenyekiti wa mtaa, na baadaye picha zitawasilishwa halmashauri ya manispaa kwa ajili ya kutengenezewa vitambulisho. Tunataka tuhakikishe wazee wetu wote waliotambuliwa 520 mpaka kufikia mwezi huu unaokuja wa tatu, basi wazee wote wao wamepata vitambulisho na waanze kupata huduma katika hizo hospitali ambazo nimezitaja. Ndugu zangu, msione wengine wamechelewa kupata vitambulisho. Vitambulisho vile vinatengenezwa halmashauri ya manispaa, kwa maana kwamba kuna mashine ambayo wamenunua na halmashauri ya manispaa inahudumia kata 29 za manispaa hii ya Tabora. Kwa hiyo utaona kila kata kuna wazee wapo na wenyewe wanatakiwa kutambuliwa na kupatiwa vitambulisho. Kwa hiyo msione kwamba vinachelewa, lakini tunafanya juhudi kubwa kuvifuatilia ili wazee wote mpaka kufikia mwezi wa tatu wawe wamepata vitambulisho ili waanze kupata matibabu bure. Ndugu zangu wazee, baadhi ambao mliopo hapa ambao mmewakilisha wazee 520 wa kata ya Gongoni, mkikutana nao kule majumbani, wale ambao hawajapata, mwambie wavumilivu, tunaendelea kufuatilia vitambulisho, lakini tutahakikisha mpaka mwezi wa tatu ili vitambulisho wote wazee wapate na waendelee kupata matibabu. Lakini zoezi hili ni endelevu, sio kwamba litaishia hapo, kwa sababu mwaka huu kuna mzee ana miaka 59 2018, lakini 2019, lakini 2020 mzee huyu atatimiza miaka 60, atatakiwa naye apate kitambulisho ili aweze kutibiwa bure katika hizo hospitali nimezitaja. Ndugu zangu wazee, najua mnakumbana na changamoto mbalimbali mnazokutana nazo. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wenu, kama diwani wenu wa kata ya Gongoni, na waombeni sana wazee wangu, na waombeni mnifikishie changamoto mbalimbali ambazo mnakutana nazo, ili na mimi niweze kuzifikisha kwenye baraza la madiwani ili ziweze kupatiwa ufumbuzi. Serikali imeona iendelee kukusanya ushuru mbalimbali, ikusanye kodi mbalimbali wale wanaolipa TRA, ili mapato yetu ya ndani Ndio yaweze kutusaidia katika mambo ya aina tofauti tofauti ya kimaendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, mtu yoyote anayetoa fedha zinazotoka katika nchi hizo za magharibi ambazo nimezitamka, wanatoa na masharti ambayo wanataka tuyafate. Ndugu zangu, masharti mengine ni magumu ambayo hayafai, yatatuharibia watoto wetu, yatatuharibia kizazi chetu. Bora tu sisi wenyewe tuguswe na ulipaji kodi, sisi wenyewe tuguswe na kulipa ushuru mbalimbali, sisi wenyewe kama Mtanzania uone zile huduma unazozipata, basi na wewe angalau kidogo uirudishie serikali yako kile ambacho kiweze kurudi tena kukufanyia yale mambo ya kimaendeleo.